Rais Dr. John Pombe Magufuli amefanya uteuzi wa viongozi na watendaji wa taasisi mbalimbali za serikali na pia amewapandisha vyeo maafisa wa jeshi la polisi hapa nchini. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli amemteua Bwana Agostino Lyatonga Mrema kuwa mwenyekiti wa taifa wa bodi ya parole kwa kipindi cha miaka 3, ambapo anachukua nafasi ya jaji mstaafu Eusebia Munuo ambaye muda wake umemalizika.
Ndugu zangu,
Aidha, kwa mujibu wa taarifa hiyo, Rais Magufuli amemteua Profesa Mohamed Janabi kuwa mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, uteuzi ambao umeanza Julai 15 mwaka huu. Pia rais amemteua Profesa William Mahalu kuwa mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, na walioteuliwa ni Profesa Angelo Mtitu Mapinda anayekuwa kamishna wa tume na utumishi wa mahakama na Bi Sengiro Murebe anayekuwa kamishna wa tume ya utumishi wa mahakama. Aidha, Bwana Olivia Mhaiki ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya utumishi wa walimu TSC. Mwalimu Winfrida Rutandindurwa ameteuliwa kuwa katibu wa tume ya utumishi wa walimu TSC, na Dr. Charles Majige ameteuliwa kuwa mwenyekiti bodi ya wadhamini ya hospitali ya taifa ya Muhimbili, na Dr. Julius Mwaiselage ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taasisi ya saratani Ocean Road. Na